Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo jana tulitoa taarifa kwamba leo saa 7:30 mchana Mheshimiwa Jaji Mwandambo angetoa maamuzi madogo juu ya maombi ambayo yalikuwa yamewasilishwa na wakili msomi Mheshimiwa Peter Kibatala ya kuomba kuizuia hali hii ambayo iliokuwepo ibakie kama ilivyokuwa, wanaita wenyewe ku maintenance of status quo. Maintenance of status quo, yani kwa maana hii hali iliyokuwepo sasa hivi ibakie hivi ilivyo. Sasa maombi ya injunction kwa maana ya zuio la msingi ndio hiyo ambayo imepangwa kufanya majibizano mpaka tarehe 22 kwa pande zote mbili kukamilisha, na tarehe 25 ya Ijumaa ijayo ndio itatolewa maamuzi ya mapingamizi ambayo yaliwekwa na walalamikiwa wote, kwa maana serikali, Lipumba na watu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji ameona kwamba hakuna matishio yoyote yale katika baina ya jana tarehe 15 mpaka tarehe 25 atakapokuja kutoa maamuzi ya pingamizi. Kwa hiyo kwa msingi huo hakuna lile ombi ambalo lilikuwa limeombwa labda litolewe rasmi na mahakama halikuweza kutolewa kama ambavyo ilivyokuwa imeombwa. Lile ombi la ku injunction and to maintain status quo, kimsingi lile litakuja kuamuliwa katika shauri hili ambalo linalokwenda katika kwa maamuzi ya pingamizi ya tarehe 25. Ndio kabla hatujakwenda katika kufanya maamuzi ya jaji kuyasikiliza yale maombi namba 479, imeingia pingamizi, limetoa pingamizi kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo kwanza kabla ya kuamua ile injunction ambayo inayoombwa, itabidi kwanza pingamizi lijibiwe kwamba je, kuna shauri la msingi linalohitaji kusikilizwa katika maombi hayo au la. Kama lipo, maana yake sasa hiyo injunction itapatikana kuanzia hiyo tarehe 25. Kama hakuna, basi maana yake ni kwamba shauri litakuwa limeondolewa na badala yake itabakia kuwa kesi ya msingi namba 143 ambayo imepangwa kusikilizwa tarehe 31. Kwa hiyo kilichoombwa jana ni maintenance of status quo. Maana yake ni kwamba hapa katikati kuanzia jana mpaka Ijumaa hiyo ijayo pasitokee maamuzi mengine hapa, sio labda bunge limefanya hiki au limefanya hiki na mambo kama hayo. Ndio hicho ambacho kilikuwa kimeombwa jana. Kwa hiyo na jaji ameona kwamba siku hizi ni fupi, na kwa kuwa bunge limepangwa kufanyika tarehe 5 ya Septemba, kwa hiyo maana yake tuko ndani ya wakati na hakuna matishio ya kuweza mahakama kutoa oda ya siku hizi 9 ambazo ziko mbele.
Ya, kwa tunasubiri sasa tu maamuzi ya mahakama hiyo tarehe 25 mwezi huu kuhusu mapingamizi ya awali ambayo yameletwa na upande wa mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na bodi ya wadhamini ya CUF. Baada ya hapo sasa tutajua tunavyoendelea huko mbele. Ya, baada ya hapo tutawapa taarifa tena. Kwanza na hapa katikati imepangwa ratiba ya namna ya kutatua yale mapingamizi ya awali. Na amri ya mahakama ni kwamba njia itumike ya maandishi. So wasiwasi wetu ulikuwa kwamba ambao tulifikisha kwa Mheshimiwa Jaji kwamba hapa katikati katika hizi siku 8 9 za hiyo mchakato wa kuandikisha au kuandikiana hizo hoja kinaweza katokea chochote. Maoni ya mahakama ni kwamba mahakama haioni kwamba chochote kinaweza kikatokea hapa katikati. Kwa hiyo mahakama imejikita katika kusubiria uamuzi wa yale mapingamizi sasa ya awali. Baada ya hapo sasa tutaona hali ikoje kutegemea na uamuzi wa mapingamizi ya awali. Sasa tutakwenda kwenye maombi yenyewe ya amri ya zuio.